Mauaji ya Rais John F. Kennedy mnamo Novemba 22 mwaka 1963 yalishusha mshtuko mkubwa ulimwenguni kote. Kennedy, rais wa Marekani mwenye umri wa miaka 46 wakati huo, alikuwa akisafiri kwenye gari la Lincoln Convertible katika msafara wa magari kupitia jiji la Dallas, Texas, akiwa na mkewe Jacqueline Kennedy wakati risasi ilipomshambulia na kutoka kwenye shingo lake. Risasi nyingi zilimpiga kichwani na kumuua papo hapo. Alikimbizwa haraka kutoka Dealey Plaza hadi hospitali ya Parkland Memorial ambapo alithibitishwa kuwa amekufa. Ungana nami katika makala hii ili upate kujua ukweli nane kuhusu mauaji ya Rais John F. Kennedy. Jina langu ni Michael Juma. JFK hakuwa lengo la kwanza la Lee Harvey Oswald, mshukiwa wa mauaji hayo. Lee Harvey Oswald aliyehusishwa na mauaji ya Kennedy alijaribu kumuua Edwin Walker, mkuu wa zamani wa jeshi la Marekani na mpinzani mkubwa wa ukomunisti mnamo Aprili 10 mwaka 1963. Risasi aliyoitumia ilikuwa ile ile aliyoitumia kumuua Kennedy miezi 7 baadaye. Mbili, Kennedy hakuwa mtu pekee aliyejeruhiwa siku ya mauaji. Gavana wa Texas John Connally alikuwa akikaa kiti cha mbele kabisa cha gari la Kennedy wakati Rais Kennedy aliposhambuliwa. Connally alijeruhiwa vibaya lakini aliishi na kunusurika katika shambulio hilo. James Tague, shahidi mwingine, alijeruhiwa baada ya risasi iliyokuwa ikimlenga Kennedy kugonga kifusi na kumpiga vibaya. Tatu, Lyndon B. Johnson aliapishwa kama rais dakika 1 na sekunde 39 baada ya Kennedy kuthibitishwa kufa. Lyndon B. Johnson, makamu wa rais, alikuwemo kwenye msafara na alikuwa karibu na Kennedy wakati risasi ilipomlenga. Baada ya Kennedy kuthibitishwa kuwa amekufa, Johnson aliapishwa kuwa rais wa 36 wa Marekani kwenye ndege ya Air Force One akiwa na mkewe Claudia Johnson na Jacqueline Kennedy. Nne, Oswald, mshukiwa kabisa wa mauaji ya JFK, aliuawa kabla ya kushtakiwa. Jack Ruby, mmiliki wa klabu ya usiku, alimuua Oswald kwa risasi hadharani baada ya Oswald kukamatwa kwa mauaji ya Kennedy. Ruby alidai kwamba alimuua Oswald ili kumzuia asifichue siri kubwa katika kesi ya mauaji ya Kennedy. Tano, uchunguzi wa mauaji ya JFK umefanywa na kamati nyingi zaidi. Kamati ya Warren iliyoteuliwa kuchunguza mauaji iligundua kwamba Oswald alifanya mauaji peke yake. Hata hivyo, mapokeo ya nadharia za njama yanazidi kushamiri huku wengine wakishuku kama Oswald alikuwa peke yake katika tukio hilo. Sita, CIA ilikuwa ikimfuatilia Oswald miezi kabla ya mauaji ya JFK. Shirika la ujasusi la CIA lilikuwa likimfuatilia Oswald kwa karibu zaidi, hasa alipokuwa akifanya ziara yake Mexico City mwezi Septemba mwaka 1963, ambapo alitembelea balozi za Soviet na Cuba na alidai alikusudia kumuua Kennedy. Hata hivyo, shirika hili la CIA lilijifanya kutojua kuhusu mpango huu wa Oswald kumuua Rais JFK. Saba, shirika la FBI liliteketeza ushahidi wa kuonyesha Oswald alitembelea ofisi ya FBI Dallas, Texas. Oswald alienda ofisi ya FBI ya Dallas, Texas na kuacha barua iliyomtishia afisa wa FBI James P. Hosty. Hata hivyo, Hosty alielekezwa kuteketeza barua hiyo na jina lake liliachwa kwenye ushahidi muhimu uliopelekwa kwenye kamati. Nane, wakili wa kamati wa Warren alihoji Fidel Castro kwa siri. William Coleman, wakili wa kamati ya Warren, alifanya mahojiano ya siri na kiongozi wa Cuba Fidel Castro kuhusu mauaji ya JFK. Castro alikanusha kuhusika na mauaji, lakini mahojiano haya hayakujulikana kwa umma hadi baadaye. Mauaji ya Rais John F. Kennedy yameendelea kushika nafasi muhimu katika historia ya Marekani, huku vikielezwa na vyanzo mbalimbali vya nadharia za njama na uchunguzi wa kina unaohusisha mashirika kama CIA na FBI. Hadi leo, mauaji ya JFK yanabakia kuwa kizungumkuti cha Marekani, huku historia ikibaki kusoma na wanahistoria na nadharia mbalimbali kuzidi kuzalishwa kila kukicha. Shukran kwa wewe ambaye umefuatilia makala hii. Subscribe kwenye channel hii ili usipitwe na makala kama hii pale ambapo inaporuka kwenye Theek TV. Karibu.